Sisi tumeamua kuhamia Dodoma na tayari tumeshaanza kuhamia huko. Mawaziri, makatibu wakuu na baadhi ya watendaji kutoka wizara zote tayari wameshahamia. Waziri mkuu yuko hapa, ameshahamia Dodoma. Makamu wa rais zimebaki miezi miwili tu atakuwa yuko Dodoma, na mimi nitahamia Dodoma mwakani. Hii inadhihirisha kuwa tumedhamiria kwa dhati kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo, sio kwa maneno. Sambamba na hilo, serikali zetu zote mbili zinaendelea kuimarisha umoja, mshikamano na muungano wetu. Tutadumisha pia amani yetu. Yoyote atakayejaribu kuhujumu muungano wetu au kuvuruga amani yetu, tutapambana naye kwa nguvu zetu zote, na kwa vyovyote pia atambue kuwa kamwe hatashinda. Najua huko Zanzibar walikuwepo watu wengine wamejiandaa kuapishwa, sijui wameishia wapi. Zaidi ya hapo, tutaendelea na harakati za kuliletea maendeleo kiuchumi. Tutaimarisha na kuboresha miundombinu muhimu ya kiuchumi. Zanzibar oye! Shein oye! Rais Shein oye! Wataweza? Wataweza? Ndugu zangu, katika hili tumeamua kwa dhati kabisa kufufua shirika letu la ndege ambalo kama nilivyoeleza awali, wakati wa baba wa taifa lilikuwa likifanya kazi vizuri. Tayari tumenunua ndege mpya 6, 2 tayari zimeshawasili na zinatoa huduma, na zile zingine napenda niwahakikishie kuwa nazo zitakuja. Aidha, tumeamua kutekeleza mradi mkubwa wa umeme wa Stiegler's Gorge ambao nao ulibuniwa tangu enzi za baba wa taifa. Sisi tumeamua kuutekeleza. Mradi huu utakapokamilika utazalisha takriban megawatt 2100. Kwa sasa hivi Tanzania tunazalisha megawatt zisizozidi 1500. Tumeshatangaza zabuni na nimearifiwa kuwa makampuni yapatayo 79 yamechukua tenda za kuomba huu mradi. Tutaendelea kupanua wigo na kuboresha huduma za jamii, hususan afya, elimu na maji. Bajeti za serikali zote mbili, Tanzania na Zanzibar, zimeanza kuongezwa, na hii ni katika kuhudumia haya ambayo nimeyataja. Aidha, tutaimarisha usimamizi wa rasilimali zetu. Kama mnafahamu, nchi yetu ina rasilimali nyingi: madini, mafuta, gesi, misitu, maeneo ya hifadhi na wanyamapori, pamoja na rasilimali kwenye bahari, maziwa na mito. Lakini ninyi ni mashahidi, rasilimali hizi bado hazijatunufaisha sana. Ni watu wachache tu humu nchini na wengine wachache kutoka nje ndio wanaonufaika na mali hizi. Napenda kuahidi kuwa katika kipindi chetu, mimi pamoja na Rais Shein kamwe hatutaruhusu hali hiyo iendelee. Nataka kuwathibitishia kwamba tutashirikiana na mwenzangu Rais Shein pamoja na ninyi wananchi katika kuhakikisha rasilimali zetu zinatunufaisha Watanzania. Na kwa kusema kweli, tayari tumeshaanza kuchukua hatua. Kule mwezi Julai tulishapitisha sheria ya kulinda rasilimali za nchi, hususan madini. Aidha, tumeanza kuchukua hatua za kudhibiti biashara ya madini na matokeo yake yameanza kuonekana. Mathalani, kufuatia agizo tulilolitoa mwezi Machi 2017 kuhusu usimamizi wa rasilimali zetu hususan madini, uzalishaji umeanza kuongezeka tofauti na ilivyokuwa tukiambiwa awali. Napenda nitoe mfano tu michache. Mwezi Juni 2017 tulizalisha karati za almasi 28,889.7. Mwezi Julai karati 27,578.7. Mwezi Agasti karati 32,753 na mwezi Septemba nazo zilikuwa 27,578. Kabla ya hapo uzalishaji ulikuwa mdogo sana. Mfano, mwezi Julai 2017 zilizalishwa karati 18,808. Mwezi Februari 2017 zilikuwa 11,260. Mwezi Machi zilizalishwa karati 15,743. Leo zimefikia mpaka 32,733. Ni kwa sababu tumeanza kuchukua hatua. Hata miaka ya nyuma hali hii ilikuwa ni vivyo hivyo, na sio tu kwenye almasi pekee ndio uzalishaji umeongezeka. Uzalishaji wa Tanzanite pia umeongezeka. Huu ni mwanzo tu, na hatua hizi tutazipeleka pia kwenye rasilimali zingine ikiwemo gas, utalii, misitu, baharini na mahali pengine pote. Napenda nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Shein kwa sababu sekta ya utalii imeongezeka sana hapa Zanzibar. Mashahidi ni ninyi wenyewe mnavyoona watalii wengi wanakuja. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana na nawapongeza sana Wazanzibari. Kuhusu rasilimali za maji, tayari tumeshaunda chombo cha kusimamia uvuvi kwenye bahari kuu, yani Deep Sea Fishing Authority, ambacho kwa bahati nzuri makao makuu yake yako hapa Zanzibar kwa ajili ya kusimamia uvuvi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mabibi na mabwana, nafahamu kuwa kutokana na hatua tulizochukua walijitokeza baadhi ya watu wanaopotosha wananchi kwa kuambia kuwa hali ya uchumi wetu inadorora. Huo ni uzushi. Ukweli ni uzushi mkubwa. Ukweli ni kwamba uchumi wetu unazidi kuimarika. Mwaka huu uchumi wa nchi yetu unatarajiwa kukua kwa asilimia 7.1 na kuifanya nchi yetu kushika nafasi ya tatu barani Afrika. Sambamba na hilo, mfumuko wa bei unazidi kupungua. Mwezi Julai mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 5.2. Mwezi Agosti mfumuko wa bei ulishuka hadi asilimia 5, na matokeo yake yameanza kuonekana kwenye bidhaa. Katika takwimu zilizotolewa na ofisi ya takwimu, baadhi ya vitu vimeanza kupungua bei ukilinganisha na miaka miwili mitatu iliyopita. Kwa mfano, nitoe mfano tu, mfuko wa simenti kwa average kwa nchi nzima katika mwaka 2015 ulikuwa unauzwa mpaka 14,000. Sasa hivi average katika nchi nzima ni 10,700 mpaka 11,000. Mfano kwetu kule Chato, mfuko wa simenti ulikuwa unauzwa kwa shilingi 26,000. Siku hizi inauzwa mifuko kwa shilingi 15,000. Nondo tani moja imetoka 1,209,265 hadi tani moja 1,207,583. Mafuta ya kupikia nayo hivyo hivyo. Shule wakati ule ada kwenye wastani kwenye shule za kulala ilikuwa shilingi 70 na kutwa wastani wa 20. Siku hizi hakuna malipo, ni bure. Mafuta ya taa nayo yameshuka. Lita moja ilikuwa ni 2,862, kwa sasa hivi lita moja ni 1,925. Hii ni kutokana na takwimu za chanzo za ofisi ya takwimu ya taifa. Maharage hivyo hivyo. Mabati yalikuwa yanauzwa tani moja 1,477 na 81, sasa ni 1,419. Vinywaji, kreti moja ya soda average ilikuwa ni 10,194, sasa ni 9,119. Petroli na vitu vingine. Hii inadhihirisha kwamba tunaenda vizuri. Na kama hivyo haitoshi, ujenzi wa viwanda unaendelea vizuri. Nafahamu kuna watu wanaobeza kuhusu ujenzi wa viwanda, lakini kweli vinajengwa, na shahidi ni kwa takwimu zilizotolewa hapa na wakimbiza mwenge. Lakini mathalani wakati tunaingia madarakani 2015 kulikuwa na viwanda 49,243, lakini mwanzoni mwa mwaka huu vimeongezeka hadi kufikia viwanda 52,549. Hii inamaanisha kwamba tangu tumeingia madarakani vimejengwa viwanda vipya 3,306. Hali kadhalika uwekezaji unazidi kuongezeka. Kwa mujibu wa ripoti ya uwekezaji duniani, World Investment Report ya mwaka 2017 iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia biashara na maendeleo UNCTAD, mwaka 2016 nchi yetu ilisajili miradi yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.35 na hivyo kuongoza katika eneo letu la Afrika Mashariki. Aidha, kwa msimu wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC kwa mwaka huu hadi kufikia mwezi Septemba tulikuwa tumesajili miradi 271 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.496 itakayotoa ajira ipatayo 22,000. Hii inadhihirisha kuwa uchumi wa nchi yetu unakwenda vizuri. Licha ya ukweli huo, natambua kuwa kutokana na hatua tunazozichukua za kuwabana mafisadi na wabadhirifu wa mali za umma, wapo wananchi wa kawaida kabisa ambao si wezi wala mafisadi watakaoathirika. Chukua mfano, umemkamata mwizi wa fedha za umma. Mwizi huyo kama alikuwa anatumia fedha alizoziiba kujenga nyumba yake, ni lazima ujenzi wa nyumba hiyo utasimama. Ujenzi ukisimama, atakayeathirika sio huyo mwizi pekee, bali wajenzi waliokuwa wakijenga nyumba, mamalishe waliokuwa wakiwapikia wajenzi, bodaboda waliokuwa wakibeba wajenzi, wauza maji, soda na kadhalika, nao wataathirika. Hili ninalifahamu, lakini kama kweli tunataka kupambana na wizi na ubadhirifu pamoja na kuleta maendeleo kwa nchi yetu, athari hizi hatuwezi kuzikwepa. Mabadiliko ya aina yoyote ile lazima yana athari kama hizi. Lakini jambo la kututia moyo ni kwamba athari hizi mara nyingi huwa ni za kipindi kifupi. Baada ya muda zitakwisha, na kuna usemi usemao mabadiliko ni magumu mwanzoni, yatakuwa machungu yanapofikia katikati, lakini mwishoni matokeo yake ni mazuri au ni matamu. Hivyo nawaomba wananchi na Watanzania tuvumilie katika kipindi hiki cha mpito. Baada ya muda mfupi mambo yatakuwa mazuri, lakini hata kama hayatakuwa mazuri hivi karibuni, watoto na wajukuu wetu watanufaika, na huo ndio uzalendo. Uzalendo maana yake ni kuwa tayari kujitolea kwa faida ya wengi au vizazi vijavyo. Waasisi na wazee wetu walifanya hivyo, walijitolea kupigania uhuru na nchi yetu, lakini tunaofaidi matunda ya uhuru ni sisi. Hivyo na sisi hatuna budi kujitoa ili vizazi vyetu vijavyo vinufaike. Mimi pamoja na mwenzangu Mheshimiwa Rais Dr. Shein tumeamua kujitoa kuleta maendeleo ya nchi yetu. Hivyo nawaomba wananchi tumuunge mkono. Je, mko tayari jamani kutuunga mkono? Tanzania oye! Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema awali, siku ya leo pia tunaadhimisha kilele cha mbio za Mwenge. Nimemaliza sehemu moja ya historia ya baba wa taifa. Mwenge wa Uhuru ni moja ya tunu za nchi yetu na uliasisiwa na baba wa taifa. Hata kabla ya nchi yetu kupata uhuru, baba wa taifa alitamka maneno yafuatayo katika bunge la kikoloni tarehe 22 Oktoba mwaka 1959, na nukuu: sisi Watanganyika tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo pale ambapo pana chuki, heshima ambapo pamejaa dharau. Mwisho wa kunukuu. Tamko hili mbali na kuamsha zaidi ya hamasa na kuchochea harakati za Watanganyika kudai uhuru wao, umebeba falsafa nzuri na nzito inayochora taswira ya taifa ambalo baba wa taifa alitaka tulijenge. Taifa lenye amani, taifa linalojitegemea, taifa lenye kuheshimu misingi ya utu, taifa la haki na taifa la usawa wa binadamu. Azma ya kuwasha mwenge ilitimia kwenye mkesha wa uhuru tarehe 9 Disemba 1961 Ambapo marehemu Kapteni Alexander Nyirenda na wenzake waliupandisha Mwenge wa Uhuru katika kilele cha Mlima Kilimanjaro. Na tangu mwaka 64 kila mwaka Mwenge wa Uhuru umekuwa ukikimbizwa nchi nzima kuzunguka mikoa yote ya Tanzania bara na huku Zanzibar, wilaya, vijiji na mitaa mbalimbali, ili kuendelea kukumbushana misingi ambayo juu ya nchi yetu imejengwa na inaendelea kujengwa na nafasi ya nchi yetu mbele ya mataifa na watu wa mataifa mengine.